Wanawasili hapa Chanika Msumbiji kwa ajili ya hamasa ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua makundi dhidi ya Horoya kutoka Guinea, mchezo ambao utachezwa tarehe 18 mwezi huu wa 3 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo mtazamaji wa Mpenja TV, na nikukumbushe tu katika msimamo wa grupu C ligi ya mabingwa Afrika, kundi linaongozwa na Raja Casablanca kutoka kule Morocco wakiwa wana alama 12 michezo minne ambao wamecheza, wameshinda michezo yote minne. Kwa upande wa Simba Sports Club wao wanashika nafasi ya pili kwenye kundi C. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kefa Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Mashabiki mbalimbali hapa, wale maarufu wa Simba Sports Club kiongozwa na Justin Wakitalima, lakini pia namuona Mzaramo, wazee wa kapu la magoli kama kawaida, lakini pia Mama Boko ndani ya nyumba, Baby Mary pia yuko hapa nasi. Mpenja TV tuko hapa, kaa sambamba nasi usipitwe na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Mwendelezo wa Kispika.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwema.
Kwema.
Ngoja nianze amalize salamu yake. Si unamaliza? Ni mwenzake? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema, sijui wewe.
Niko vizuri, waitwa nani?
Mimi naitwa Zuhura Saidi.
Zuhura Said, umependeza.
Namba haya, asante sana.
Naona ulikuwa unacheza umechangamka.
Yaani leo nimefurahi sana na hili chama langu. Mimi ni Simba wa kulialia.
Na unaishi hapa Chanika Msumbiji?
Niko hapa Chanika Msumbiji.
Hapa kwa maeneo gani unaishi?
Niko maeneo ya kituo cha polisi.
Pale kituo cha polisi. No fujo no nini, hamna shida.
Noma, yani leo nina furaha sijapata kuona.
Naona una furaha sana leo.
Sana kabisa.
Nini kimekupa furaha sana?
Kimenipa furaha kitendo cha kuja kuhamasisha kwa chama letu kuwapiga wale watu kutoka wanaitwa nani wale?
Wanaitwa Horoya.
Horoya.
Wanatoka Guinea wale. Wewe unaamini kwamba Simba inatinga robo finali?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukafika.
Kwa nini unaamini hivyo?
Ushirikiano na chama langu lilivyo na uongozi wote wa jumla. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatujalia.
Pale Simba unampenda mchezaji gani sana?
Ni wachezaji karibuni wote nawapenda. Kwa kweli wote kutokana na ushirikiano wao.
Mimi najua yupo ambao utakuwa wewe unamfuatilia sana.
Chama nampenda.
Kwa nini Chama?
Shabalala nampenda. Inonga nampenda na wengineo, lakini hao niliowatajia wako ndani ya moyo.
Kwa nini Chama, Inonga hao ndio sana kwa ndani ya moyo na Shabalala?
Wao wachezaji wao wenyewe unaona. Wale ni wachezaji ambao wanajituma katika chama letu. Kwa hiyo nawapenda kutokana na yani uchezaji wao.
Semaji umemuona hapa? Semaji Ahmed Ally umemuona?
Ahmed Ally sijamuona, kila nikimchungulia simpati.
Sasa mbona alikuwa pale kaongea vitu vingi, hata alichokiongea hujakisikia?
Nimejaribu kuchuchumia lakini sijampata.
Jamani, kaongea mengi na anasema kwamba mnatinga robo finali, anaamini hivyo.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatinga. Ye mtani yeye huyo anachechemea, lakini hatuwezi kujua, si hatuna mbambamba wana Simba. Tunajiamini wao watafurukuta lakini hawafiki popote.
Kwa nini anachechemea kati na yeye ana kikosi kipana?
Hana kikosi kipana. Yule pale maneno tu mengi la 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 la, lakini hakuna lolote.
Hamna lolote vipi? Kwani uone nakwambia ubingwa pia msimu huu wao wa ligi kuu ya NBC hapa.
Pamoja na ubingwa msimu huu wao, lakini Haujapatikana wa kwao.
Hao nakubali tayari wa kwao.
Bado mechi zetu zilizobaki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukawapiga tukageuza. Hiyo inawezekana.
Unaona kabisa inawezekana.
Inawezekana, lina mbambamba hiyo.
Sawa, kila la heri.
Inshallah na nyie nawapongezeni kwa kazi zenu njema na kutujia hapa Msumbiji, tumefurahi sana.
Asante sana.
Wanakufa
Wanakufa kwa Mkapa.
Kina nani hao?
Wanakufa Horoya, wanakufa.
Kwa nini Horoya anakufa? Mnajiamini sana.
Yote atakayekuja mbele sio Horoya tu anakufa. Simba haina mbambamba. Yaani sisi ndio wakubwa. Na ndio maana wao mechi yao iliyopita wamecheza siku ya wanawake.
Kina nani hao?
Hao wanajifanya wao manyoka nyoka. Wamecheza
Na mtani wako Yanga huyo.
Wapinzani wangu Yanga amekufa, wamecheza siku ya wanawake na kuhakikisha kwamba Simba wanaume tumeanza, wao wamemaliza siku ya wanawake. Uongo kweli?
Ila aliupiga mwingi eh?
Wameupiga mwingi wapi bwana? Anabahatisha bahatisha. Anapiga mwingi anacheza kombe la wanaume. Kule amekutana wabovu watupu, huku ndio kwenye wanaume.
Wabovu wakina nani sasa?
Wabovu hao manyoka nyoka.
Wao wanajifanya na mpira mwingi. Sisi tuna matatizo kidogo tu. Sisi tuna matatizo madogo madogo.
Anakwambia eti uwataje.
Yanga niogope kina nani?
Yanga wabovu.
Yanga wabovu tu wanabahatisha. Yaani wao wanapokanyaga wao, sisi tushatoa mguu.
Wanakiwasha.
Yaani sisi tumetoa mguu, wao ndo wanakanyaga. Yaani sisi tumeshatoa mguu, tumeamka, wao ndo wanalala.
Kama nyinyi mnaupiga mwingi dhidi yao.
Vibaya mno, na ndio maana kila timu inakuja hapa Tanzania wanasikilizia Simba sio Yanga.
Sasa na ubingwa msimu huu pia wa kwao, wa ligi kuu ya NBC.
Bado sana mambo ya ubingwa bado sana, bado sana.
Bado vipi? Wacha mbali.
Mashindano, yani mashindano. Kila mtu anaamka kivyake. Yaani Simba ilivyo, wao wache wakimbie kimbie tu, lakini sisi tunajua ligi bado. Ligi bado. Kama ligi kimekuwa imeisha ndio wao wachukua kombe lao, kama wasicheze. Lakini sisi tunaamini ligi bado. Na muda wote mtu anakufa kama maiti vile.
Wacha bana.
Yeah.
Mbona jiamini sana?
Najiamini kwa sababu mpira nimeucheza na najua tabia ya mpira ilivyo.
Umecheza wapi?
Ala, nataka nikwambie mama.
Niambie.
Mimi ni veterani. Mimi nimecheza mpira, mimi ni veterani, najua tabia ya mpira naijua.
Umecheza wapi na kwa unacheza nafasi gani?
Mimi ni goalkeeper. Mimi ni goalkeeper.
Ah, goalkeeper.
Pata bahati tu ya kucheza ligi kuu, lakini mimi ni goalkeeper mzuri sana.
Hata kwa hawa magolikipa sasa hivi hapa nani anaupiga yani kama kidogo anakufikia fikia?
Yaani kwa goalkeeper Tanzania na goalkeeper namba 1 Tanzania anajulikana. Aishi Manula goalkeeper.
Yaani ndio kidogo anakufikia fikia.
Ni goalkeeper. Yaani hakuna goalkeeper mwingine yote Tanzania, Aishi Manula ni goalkeeper. Na ndio maana anakuwa namba 1.
Na kwenye ligi kuu ya NBC pale.
Eh?
Kwenye ligi huyo wa Tanzania mzao unamzungumzia.
Eh.
Ah, katika ligi sasa.
Ligi ya gani unasema wewe?
Ligi kuu ya NBC hapa kipa ambaye unamkubali?
Aishi Manula.
Ah, kwa hiyo kwa mtani Dakamisha leo mkubali.
Manula. Ah, Mdakamisha anabahatisha tu, anafuata nyayo za Aishi Manula.
Mdogo bwana huyo bwana. Diarra anajifunza kwa Aishi Manula.
Manula, naomba mpe sifa kwako. Ndio maana sisi tuna magolikipa wengi tunawapata sisi wa Tanzania wote ndio wanakuwa magolikipa bora. Wao wanabahatisha, ndio maana wanakwenda nchi nyingine kuchukua.
Sawa, mwambie Diarra hapa. Diarra anafuatilia sana Mpenja TV. Anatakiwa ajifunze kitu gani kutoka kwa Aishi Manula?
Umakini tu, Manula anajiamini. Manula anajiamini. Yeye kama mdaka mishale mbona kashindwa kudaka mshale wa Etugu? Mbona kashindwa kudaka mshale wa Osmani? Si wameenda nani kule wapi huko? Sudani si wapi? Mbona amepigwa mshale? Hakuna golikipa asiyofungwa. Hata huyo Manula sisi tuna golikipa lakini anafungwa, lakini Manula anaupiga mwingi akiwa golini.
Kwa Manula anaupiga mwingi sana. Kwa hiyo mtani wako Yanga bado sana.
Yanga bado sana, Yanga bado sana. Golikipa wanayo mzuri anajitahidi, lakini anafuata nyayo za Aishi Manula. Na vile vile nilikuwa nataka niwaombe tu siku moja. Nataka niwaombe tu viongozi wangu wa Simba wajitahidi sana katika swala la usajili. Yaani sisi sasa hivi tunaumia sasa hivi. Yaani Tunaumizwa na usajili wanaofanya.
Naumizwa na nini? Upoje?
Usajili wanaofanya sio mzuri wa viongozi wa Simba.
Kama upi?
Yaani ukiangalia kama sasa hivi ameletwa Siwadogo, hachezi tena. Yaani ukimweka Siwadogo na Mkude, Mkude anaweza kukupa vitu vizuri kuliko Siwadogo.
Kosa Dogo sio fundi, hastahili kucheza Simba.
Simkubali. Simkubali kwa sababu
Hataki kucheza Simba.
Kwa uwezo wake hawezi kucheza Simba. Kwa uwezo wake Siwadogo hawezi kucheza Simba.
Ana mapungufu sehemu gani?
Ana mapungufu kwa sababu mimi mapungufu ndio maana nakwambia mpira nimeucheza. Nikimwangalia Jonas Mkude hata kama atakaa miezi 5 nje, akija atakugea kitu kuliko Siwadogo.
Mkude anamzidi kitu gani Sawadogo?
Mkude anamzidi kwa sababu Mkude mzoefu wa siku nyingi na ana akili. Mkude anacheza kwa akili, isipokuwa umri nao unamtupa mkono.
Sasa tunarudi hapa kwa Horoya. Kwa mnasema kwamba Horoya tarehe 18 vipi kwa Mkapa pale?
Kwa Horoya anakufa. Horoya anakufa kwa sababu Simba ni timu kubwa. Simba ni timu, yani ninavyokuambia dangu, Simba ni timu kubwa, hata watu wa nje wanajua Simba ni nani. Yaani kwa ukubwa wa Simba Horoya anakufa. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Hamdhaliliki kwa Mkapa.
Kwa Mkapa hatoki mtu. Hii nembo kwa Mkapa hatoki mtu.
Sawa, shoga yangu.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.